Sifa za Bwana na zivume. Yeye aliyeketi juu ya nchi, nayo inatetemeka. Wameketi juu ya makerubi serafi, wanatetemeka na kusujudu mbele zake. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya! Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Ndiye sababu ya maisha yetu. Ndiye sababu ya vyote tulivyo navyo. Ni yeye Bwana anayetupenda na kutuhurumia. Ni yeye Bwana anayetuwazia mema kila itwapo leo. Nasi tunasujudu, tunamuinua Mungu wetu, maana anastahili. Unastahili e Bwana, unastahili e Bwana, unastahili e Bwana, unastahili e Bwana. Oh, haleluya. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Hebu tuimbe, wewe ni sababu.
Wewe ni sababu,
Kama unajua yeye ndio sababu ya maisha yako,
wewe ni sababu,
basi endelea kumwadhimisha jioni ya leo.
wewe ni sababu
Wewe Yesu,
ya mimi kuishi.
Baba, wewe ni sababu.
Wewe ni sababu,
Maisha haya yote nilionayo,
wewe ni sababu,
Yesu, wewe ni sababu. Vyote umenipa Bwana,
wewe ni sababu ya mimi kuishi.
ni sababu tu. Ee Bwana, elimu na vyote ulivyonipa Jehova,
Wewe ni sababu,
vyote ni sababu Mungu wangu.
wewe ni sababu,
Sikuvipata kwa uweza wala nguvu zangu, sikupata kwa akili wala maarifa yangu,
wewe ni sababu
ila kwa wewe Bwana ya mimi kuishi.
ya mimi kuishi.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Sababu,
Wewe ni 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 sababu
sababu
ya mimi kuishi.
Yesu ni sababu,
Wewe ni sababu,
wewe ni sababu,
wewe ni sababu,
wewe ni sababu
wewe ni sababu
ya mimi, ya mimi.
ya mimi kuishi.
Yesu ni sababu,
Wewe ni sababu,
wewe ni sababu,
wewe ni sababu,
wewe ni sababu Vyote ulivyonipa Bwana, ili nikuabudu wewe, si kwa uweza wala akili zangu, si kwa maarifa wala ujanja wangu. Yesu, wewe ndiye sababu Bwana ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu, sababu Bwana sababu, Yesu ni sababu, Yesu ni sababu, Bwana wewe ni sababu
ya mimi ya mimi kuishi.
Wewe ndiye sababu ya maisha yetu Jehova, sio sisi wenyewe Baba. Kila tulifanyalo Baba, wewe upo nasi unatuangalia, hata katika yale magumu tusiyoweza, Jehova unatuvusha. Mkono wako sio mfupi, jicho lako sio bofu lisio. Haijalishi tunapita wapi, Mungu wetu bado wewe ni sababu. Nasi jioni ya leo tunakuabudu, tunakuinua, maana kweli ni sababu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu Mungu wetu, wewe ni sababu Jehova, wewe ni sababu Mfalme. Kila nafsi inapaza sauti mbele zako, eh Bwana, oh, wewe ni sababu, wewe ni sababu, Yesu ni sababu, sababu Bwana ya mimi kuu. Yesu ni sababu, wewe ni sababu Bwana, Yesu ni sababu, sababu Bwana ya mimi, Yesu ni sababu, Yesu ni sababu Bwana, Yesu ni sababu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu Bwana, Baba ya mimi. Sijui uliona nini ndani yangu ukaniokoa, sijui uliona nini ndani ukanitakasa, sijui uliona nini ndani ukaniokoa, na sijui uliona nini ndani yangu Yesu kanisamehe. Najiuliza uliona nini ndani yangu hata ukanisamehe. Najiuliza uliona nini ndani yangu hata ukani. Umejawa na rehema, na rehema tele. Yesu umejawa na neema, na rehema tele. Yesu umejawa na rehema, na neema tele. Yesu umejawa na neema, oh, Umejawa, umejawa
Umejawa na rehema na rehema tele.
na rehema, na rehema, umejawa, umejawa,
Umejawa na rehema na rehema tele.
Yesu, umejawa, umejawa,
Umejawa na rehema na rehema tele.
jawa, Bwana, umejawa, umejawa Bwana,
Umejawa na rehema na rehema tele.
oh Yesu, na rehema, Yesu umejawa, umejawa Bwana,
Umejawa na rehema na rehema tele.
na rehema, na rehema, Yesu umejawa, umejawa Bwana,
Umejawa na rehema na rehema tele.
na rehema tena.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Embo jiulize swali, kama sio Yesu leo ungekuwa wapi? Leo ungeitwa nani? Wangekuwa wanasema nini juu yako leo? Na libarikiwe jina la Yesu, huyu ambaye ametupa nguvu na kibali na nafasi tena kusimama kwenye nyumba yake jioni ya leo. Hebu mpigie Yesu makofi mengi kwa ajili ya hilo. Na jioni ya leo natamani tuende mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa shukrani. Tumwambie Mungu ni asante. Kama sio wewe ningekuwa wapi leo? Ningeitwa nani leo? Ndugu zangu na marafiki zangu wangekuwa wanasema nini leo? Twende mbele za Mungu tumwambie Mungu asante. Alafu tutaenda tena mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa toba na msamaha, lakini pia tutaombea hii wiki Mungu aimalizie vizuri. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa shukrani na moyo wa toba. Na ninaposema twende mbele za Mungu, usikubali kunyamaza. Usisikie sauti yoyote inakuja kwenye masikio na kuambia nyamaza. Omba, tamka neno lolote, usikae kimya. Usikae kimya. Amen. Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai, majira mengine, saa nyingine tena, jioni nyingine na siku nyingine uliyoifanya Yesu katikati ya maisha yetu, e Bwana, nasi tuna kila sababu ya kuliinua jina lako na kulitukuza jioni ya leo mbele ya uso wako na madhabahu yako, iye Bwana. Nami nina kila sababu ya kuliinua jina lako na kulibariki, e Bwana. Kama sio wewe Bwana, watoto wako wangeitwa nani jioni ya leo? Kama sio wewe Yesu, watoto wako wangekuwa wapi jioni ya leo, e Bwana? Fadhili zako na ukuu wako na upendo wako na upendo watoto wako upeo Bwana, umewapa nafasi tena nyingine jioni ya leo na kibali kingine Yesu cha kusimama kwenye nyumba yako na madhabahu yako jioni ya leo, e Bwana. Asante Mungu, maana uliwapigania watoto wako siku nzima leo, e Bwana. Uliwatamia na kuwashika kwa mkono wako wa kuume, e Bwana. Uliepusha na ajali mbalimbali zilizokuwa zimepangwa na adui siku nzima ya leo Yesu. Uliepusha na mafarakano na magomvi mbalimbali, e Bwana. Uliepusha na nuksi, balaa na visirani vyote, mfalme wa amani, siku ya leo, e Bwana. Damu yako Yesu ikawa pamoja nao. Uliepusha na hatari mbalimbali na vita vyote vya adui siku ya leo Bwana. E Mungu, damu yako ilikuwa pamoja nao. Damu yako Yesu ilinena mema kinyume cha mabaya yote katikati ya watoto wao Bwana siku ya leo. Nami ninalinua jina lako na kulitukuza e Bwana jioni ya leo. Na watoto wako wameona hilo e Bwana, wamekimbilia uso wako na hii madhabahu jioni ya leo. We Mungu ambaye ulisema ukinikimbilia utaibika milele, na watoto wako jioni ya leo wamekimbilia uso wako Bwana, wamekuja kwa moyo wa shukrani e Bwana, nasi tunakushukuru na kulibariki jina lako. Sante kwa uweza wako Bwana, sante kwa nguvu zako Yesu, sante kwa uaminifu wako Yesu, sante kwa kibali ambacho umewapa watoto wako siku ya leo Bwana. Sante maana uliwatamia e Bwana, sante maana ulikuwa na mmoja mmoja ukitembea naye kwenye kazi zake leo, sante maana ulitembea nao kwenye biashara zao, sante maana ulitembea nao kwenye masomo yao, sante maana umetembea nao kwenye afya zao. Sante Mungu, maana damu yako imeonekana katikati yao siku ya leo e Bwana. Nami jioni ya leo Kristo, naitia damu Yesu katikati ya ibada hii, naitia damu Yesu katikati ya kila mmoja anayetusikiliza kwa njia mbalimbali e Bwana. Hiyo damu inayonena mema e Bwana, hiyo damu ya kutakasa e Bwana, hiyo damu ya kuponya e Bwana, damu yako Yesu ikamtakase kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana. Damu yako Yesu ishuke katikati ya watu wa jioni ya leo Bwana. Ona Yesu dhambi zao na makosa yao, ona uasi wao na maovu yao Bwana. Ona Yesu, ona jioni ya leo, Ona Bwana kila mmoja aliyeko kwenye nyumba yako. Ona wasi wao Bwana, ona na madhaifu yao, ona na mapungufu yao Bwana, ona na dhambi zao na makosa yao Bwana. Ona Yesu, ona, ona jioni ya leo kila mmoja aliyeko hapa Bwana. Ona e Bwana, ona, ona mioyo yao na roho zao, ona mawazo yao na nia zao, ona fahamu zao na akili zao jioni ya leo Bwana. Ona Yesu, ona, ona kila mmoja Bwana, ona, angalia Bwana, angalia, waremie jioni ya leo kwa damu yako Yesu. Watakase Bwana kwa damu yako jioni ya leo. Hebu damu yako ikafute dhambi zao na uovu wa Bwana, kila alienda kinyume na mapenzi yako Bwana, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kujua na hata kutokujua. Damu ya Yesu ishuke jioni ya leo. Damu yako Yesu ishuke katikati yao. Emremie kila mmoja Bwana, ili adui asipate cha kushitaki mbele za uso wako Yesu. Hebu damu yako imtakase kila mmoja. Na iachilia damu yako Bwana jioni ya leo. Na iachilia damu yako Yesu Bwana. Na achilia damu yako imoshe kila mmoja Bwana. Damu yako Yesu ikapite kwenye fahamu za watoto wa jioni ya leo. Damu yako ikapite kwenye nia zao na roho zao jioni ya leo. Damu yako Yesu ikapite kwenye fahamu zao. Fungua fahamu zao jioni ya leo. Fungua mawazo yao jioni ya leo. Fungua fikra zao jioni ya leo. Fungua macho yao ya mwilini na rohoni Bwana, wapate kukuona waziwazi kwa macho jioni ya leo. Endelea kufungua na masikio yao Bwana, wapate kulisikia neno lako la uzima, na neno lako Bwana likakae kwenye roho zao, likakae kwenye mawazo yao Bwana, ili siku zote likawasaidie Bwana. Nami naachilia na Roho Mtakatifu, o Yesu ambaye ulisema ni mwalimu, amfundishe kila mmoja aliyeko kwenye nyumba yako na aliyeko mahali mahali anatusikiliza kwa njia ya redio na YouTube. Roho Mtakatifu akawaelekeze na kuwafundisha. Nami jioni ya leo Bwana ninasimama kinyume kabisa na kila nguvu za giza katikati ya ibada hii, kila mipango ya adui iliyopangwa Bwana kwa ajili ya kufunga ibada, nami ninaachilia damu Yesu katikati ya ibada hii. Ninafunga kila mipango ya maajenti katikati ya ibada hii, kila roho za mlipa kisasi Bwana, kila roho za mpinga Kristo Bwana, naachilia damu Yesu katikati yao, naachilia damu Yesu katikati yao, kila aina ya mapatano na ajenda zote za kuzimu, hekima zao zote walizokaa kwa ajili ya ibada hii, nami naachia damu Yesu jioni ya leo, nami naachia damu Yesu jioni ya leo. Hiyo damu yako ikasimame kwenye miimo ya milango ya nyumba hii, damu yako ikasimame kwa mmoja mmoja aliyekuwa hapa Bwana, na hiyo damu yako ikanene mema jioni ya leo. Takatifu Mungu mwenye nguvu Baba, katika jina la Yesu, nami naachilia uwepo wako na nguvu zako e Bwana jioni ya leo katikati ya ibada hii. Yesu kasimame kama kuhani na mlinzi, ukawatetea watoto wako na mahitaji yao na haja zao za mioyo yao, ukapate kwenda kutatua matatizo yao, na jina lako Yesu likainuliwe siku zote za maisha yao. Ukuu wako na uwezo wako Bwana ukatambulikane. Nami ninaomba, ninaamini utaenda kutenda na kusimama katika jina lako lenye nguvu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Alafu mshangilie Yesu na makofi mengi mengi jioni ya leo.
Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Hebu mwabudu Bwana, mwambie ufalme. Haleluya. Tena mapenzi yako
Mapenzi yako Baba yatimizwe.
e Bwana. Mwambie Mungu tena, Mungu Baba,
Mungu Baba uliye mbinguni,
wewe hilo jina lako
jina lako Baba litukuzwe.
oh, Yesu, ufalme wako,
Ufalme
ufalme wako,
wako uje,
mapenzi yako
mapenzi yako Baba yatimizwe.
oh Bwana. Mwambie tena Yesu kwa mara nyingine, Mungu Baba,
Mungu Baba uliye mbinguni,
Mungu Baba, jina lako
jina
Yesu siku zote, siku zote, siku zote. Yesu karibu Baba, karibu Mfalme siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Mwambie tena Yesu, karibu wewe, karibu wewe na kuita Baba siku zote. Hey, Bwana Yesu karibu, karibu Baba ukae. Yesu siku zote maishani mwangu, mfalme uwe daima. Yesu wangu, wangu, mfalme. Oh, haleluya. Tunakuhitaji Yesu wewe zaidi, tunakuhitaji Mfalme zaidi ya chochote. Hakuna chenye uthamani wa kukulinganisha na wewe Bwana. Tunakuhitaji zaidi Yesu, tunakuhitaji Yesu zaidi, tunakuhitaji zaidi Baba, tunakuhitaji zaidi Mfalme. Oh Bwana Yesu, karibu ukae siku zote maishani mwangu. Yesu karibu, karibu ukae siku zote maishani mwangu, uwe wangu daima, uwe wangu, uwe wangu daima. Yesu uwe wangu Bwana daima. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote. Hebu mwambie Bwana wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Mwambie Yesu napenda kuimba.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
Yesu.
El Shaddai, muweza yote.
Hakika wewe Bwana umwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Wewe ni mwema. Mwambie Yesu napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako
fadhili zako
zinazodumu
zinazodumu milele yote.
milele yote. El Shaddai,
El Shaddai,
muweza yote.
muweza yote Baba, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Yesu napenda kuimba, napenda
Napenda kuimba fadhili zako
fadhili zako
zinazodumu
zinazodumu
milele yote.
Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Tutaziimba fadhili zako Jehova katika maisha yetu. Tutaziimba kwa sababu tumeona wema wako kwenye maisha yetu, e Bwana. Ndio maana watoto wako wanakusifu, wanakuimbia. Tumeyaona mambo makuu unayotufanyia watoto wako. Tunayo sababu ya kuimba tukiwa mbele zako. Tunayo sababu ya kukusifu na kukutukuza, e Mungu wetu. Umetenda mambo makuu. Uwepo wetu hapa Mungu ni nguvu zako kuturuhusu. Sante Jehova kwamba uko pamoja nasi jioni ya leo. Tunaziona nguvu zako Jehova ziko tayari kutudumia watoto wako. Nasi tuko tayari Jehova kupita kwenye nguvu hizo ili ziweze kututakasa, ili ziweze kutunyosha mahali tulipopinda, ili ziweze kutuweka vizuri. Sante kwa sababu Mungu natupenda. Hebu piga makofi mengi na vigelegele kwa Mungu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Wana wa Mungu, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, haleluya. Kama kawaida yetu, mpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kufika. Mwambie hongera kwa kufika jioni ya leo. Umeshinda majaribu na vikwazo vilivyokuwa vinataka vikuzuie, umeshafika. Makofi mengi kwa jirani yako. Amen, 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 amen. Lakini pia tunawasalimu pia wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya mtandao. Mungu aendelee kuwabariki na waendelee kutulia. Mtu mmoja ameniandikia message leo, ananiambia kila ikifika muda huu anatumia spika kubwa, ana connect na Upendo Radio, anakusanya mtaa mzima pale, wanashiriki semina pamoja nasi kwa njia hiyo. Haleluya! Kwa hiyo anasema wanafuatilia. Kwa hiyo kama unaona umati wa watu uliokuja kanisani, kuna umati mitaani huko wamejikusanya, wanasikiliza semina hii. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua yote haya ninayasema ili uone sadaka yako unayochangia ili kuwezesha tuwe hewani, ili kuwezesha mitandao ifanye kazi yake sawasawa, haiendi bure. Kuna watu wanakutana na ujumbe wa neno la Mungu. Haleluya. Yuko dada yetu mmoja mwingine yuko Ujerumani, ameniandikia, alitafuta namba kwenye mitandao akaikuta namba yangu. Amesema, mchungaji, tunakufuatilia vizuri, tuko huku Ujerumani. Yeye anaitwa Agata, anasema yeye ni mtangazaji, sijui kama rafiki mnafahamiana. Anaitwa Agata, amesema anatufuatilia sana akiwa huko Ujerumani. Anasema wako wengi ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo wako watu. Jana niliwaambia mtu mmoja kutoka Marekani anaitwa Dada Mbumi, na yeye alikuwa anasema anatufuatilia na kundi la watu wenzake. Liko kundi lingine liko Kanada, wako wengine wako Ujerumani, Uingereza, nchi mbalimbali. Wale wa Tanzania wote ambao wako kwenye nchi za watu wanatamani kupata gospel la nyumbani. Kwa hiyo wanalifuatilia kweli kweli. Makofi na vigelegele kwao kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi. Haleluya. Tuwashukuru sana pia na Upendo Radio ambao wamefanyika baraka kwa kweli. Mungu awabariki sana. Amen. Upendo Radio wamefanyika baraka sana. Sasa hivi kimekuwa chombo ambacho kinapendwa mno na watu wengi wanatamani kabisa kila wakati wa tuni Upendo Radio. Hebu tuipende radio yetu. Haleluya. Hiki ndio chombo ambacho Mungu ametupa ili kiwe mkono wa kusafirisha injili kwa wale ambao hawawezi kufika hata kanisani, kwa wale ambao wako busy na shughuli zao, lakini wanakutana na injili mahali walipo. Wengine wamenyimwa hata nafasi ya kuja kwenye semina, wamezuiliwa, lakini wakiwa sebuleni wanakutana na injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema madhara ya nini? Ya dhambi. Unakumbuka asubuhi kwa wale ambao walikuwepo, maana nina makundi mawili. Kuna kundi la watu wanaohudhuria asubuhi na kuna kundi la watu wa jioni, lakini wote tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walikuwepo asubuhi? Aha. Wangapi wao ni jioni tu wanasubiri dozi ya jioni? Oh, kumbe ndio wengi. Kwa hiyo asubuhi Tulianza sasa somo letu, maana huko mwanzoni nilikuwa nakupa utangulizi, kwa sababu mwanzoni tulianza kuangalia dhambi ni nini, tukapata tafasiri iliyo wazi kutoka kwenye maandiko. Tulisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ule wa 4 unaosema kila tendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Kwa hiyo tulishajua dhambi ni uasi, lakini pia tukajaribu kuangalia utendaji kazi wa dhambi ukoje. Tukasema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tukaeleza mazingira mbalimbali, tukayachambua. Wale ambao hamkupata nafasi mtatafuta DVD zitawasaidia. Tukachambua mambo mengi ambayo mazingira ya kila mmoja yanavyofuatwa na dhambi. Mazingira mengine sikutaja, lakini Roho Mtakatifu alikufafanulia. Amen. Tulipofika mahali hapo, ndipo sasa nataka tuingie kwenye somo lenyewe. Lengo la shetani kutuingiza kwenye dhambi, anatafuta nini? Asubuhi nimesema kazi kubwa ya shetani ni kwa sababu ana wivu. Ana wivu na utu wetu na uumbaji wa Mungu alioumba ndani yetu. Tulisoma kitabu kile cha Mwanzo, kwa sababu wengi hamkuwepo. Kitabu kile cha Mwanzo mstari ule wa kwanza, mlango ule wa kwanza mstari ule wa 26 mpaka 28. Kwa kuwa wengi hamkuwepo, wacha nirudie ile mistari. Mwanzo mlango wa kwanza mstari ule wa 20 na ngapi? 26. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, akawaumba kwa mfano wa Mungu, akawaumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28 anasema Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutisha na kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Pointi yangu pale ilikuwa Mungu alituumba sisi watakatifu mfano wake, watu ambao tumeumbwa tuishi duniani, tuishi kwenye maisha matakatifu. Maana yake wewe ulikuwepo katika ulimwengu wa roho. Unajua watu wanafikiri ulipokuwa unazaliwa toka kwa mama yako na baba yako kwamba ndio ilikuwa mara yako ya kwanza. Hapana, ile ilikuwa ni mara ya pili. Maana yake katika ulimwengu wa roho ulikuwepo mahali. Amen. Kwenye ulimwengu wa roho ulikuwepo. Tumesema kila kitu kinaanza kwanza kwenye ubongo, kwenye akili. Jambo lolote ambalo mtu anataka kulifanya, kabla halijafanyika anaanza kwanza kulifanya kwenye mawazo. Amen. Ndio maana jana leo asubuhi nimesema kabla hujajenga nyumba unaanza kwanza kujenga wapi? Kwenye mawazo. Unajenga nyumba inakamilika kwenye mawazo. Ndio maana wakati mwingine unashangaa mtu kapanga, anamshangaa mwenye nyumba kumnyanyasa na nyumba yake, wakati yeye kwenye mawazo ana gorofa kubwa. Yaani anatamani kumwambia ungeliona gorofa langu akakaa kwako cha mtoto. Maana kule kichwani ana jengo kubwa limeshakamilika, ameshalijenga, anatafuta tu kulitoa kwenye mawazo kuliweka kwenye uhalisia. Umewahi kukutana na mtu ambaye amejenga nyumba amemaliza, unampongeza, unamwambia hongera kwa ujenzi, anakuambia acha tu bwana, kibanda tu, kibanda tu. Unajua kibanda, nyumba kubwa namna hii, kumbe kwake yeye ni kibanda kwa sababu sio iliyokuwemo kwenye nini? Kwenye mawazo. Kwenye mawazo alikuwa na gorofa.
Uchumi ukagoma, ndo kajenga hiyo alionayo. Hasa unapompongeza na yeye anakushangaa. Anasema ungejua niliyokuwemo kwenye mawazo, sio hii. Amen. Ndio maana vitu vingi unavyoviona duniani yawezekana sio vile vilivyokusudiwa kuwepo. Yawezekana unachokiona kimefeli kuliko aliyepanga kukiweka kwamba kitakuwa cha namna gani. Kwa sababu vitu vingi vinaanza kwenye mawazo. Ndio maana hata jirani yako huyo mliyekaa wote hapo, hebu mwangalie sura yake. Yawezekana huyo sio aliyekusudiwa kuwepo. Yawezekana huyu tunayemuona ni mwingine. Yawezekana huyu tunayemuona sio yule aliyekuwepo kwenye vichwa vya wazazi wake. Hivi unajua watu wakioana, cha kwanza kutarajia kupata nini? Ni mtoto. Yaani wakioana tu, cha kwanza mtoto. Na kabla mtoto hajatokea, tayari tungekuwa na maabara za kupima ubongo wa watu kujua kilichomo kwenye mawazo. Ungegundua wameoana kabla mtoto hajatokea, mimba haijapatikana, hawa wazazi tayari wana katoto kwenye mawazo. Wana katoto kanaenda shule, wana katoto kamesoma, wana katoto kako vizuri, kana akili. Ndio maana unashangaa mtu ambaye bado hajapata watoto anashangaa kuona watoto wanatembea uchi, anashangaa kuona watoto wako mitaani, anashangaa kuna watoto wanavuta bangi, anashangaa kuna watoto wanafanya vitu vya ajabu. Anasema hivi wazazi wao wanawaza nini? Maana wa kwake aliye kwenye mawazo yuko vizuri, hana tatizo. Kwa hiyo kabla hawajapata mtoto, wana mtoto kichwani, wana katoto kako vizuri. Ndio maana unakuta wakati mwingine mtoto akichelewa anaanza kupata tabu. Utasikia, je, huu ni mwaka sasa, ni mwaka sasa. Unajuza mwaka sasa, Mungu aliwaambia atawapa baada ya muda gani? Kinachowasumbua, kwa nini wanasema mwaka sasa? Mtoto kwenye vichwa vyao anacheza, mtoto kwenye vichwa vyao yupo, lakini wanajiuliza kwa nini hatokei? Wana katoto safi, wakikatuma sokoni hakaibi pesa njiani, hakapandishi bei, kanarudisha change. Wakikaachia mboga kanapika, hakadokoi, hakakombi. Wakikaacha, yani wakisahau pesa kanawaambia wamama, pesa hujaweka vizuri hizi, wala hakaibi. Katoto kako safi. Kanakuja kuzaliwa katoto sasa tofauti na yule aliyekuwa kwenye vichwa vyao. Kimezaliwa kitoto, wanakiachia mboga, wanashangaa kimekomba mboga yote. Wanakituma sokoni kinapandisha bei, wanakapeleka shule hakafiki, ada yote kanalia chips na kuku. Yani katoto kako tofauti kabisa. Ukiwauliza wazazi, huyu mtoto ndiye mliyetarajia? Wanakuambia Kule Mbeya wanapenda kushika masikio mtoto wa namna hiyo. Wanashika masikio wanasema, wanaongea kwa Kiingereza cha Mbeya, we mwana ugwe ule ule ule, yani we mtoto ukoje? Ukoje wewe mtoto? Kwa lugha nyingine wanajiuliza umetokea wapi? Maana aliyekuwa kwenye mawazo yetu sio wewe. Lakini hawawezi kumkataa kwa sababu hata sura wamekarandisha, kutembea kama wao, kila kitu kama wao, lakini tabia alizonazo sio zile walizozitarajia. Hebu muulize jirani yako, hivi wewe ndiye waliyekutarajia au wewe ni ajali? Na asiseme mimi ni ndiye. Tuwatafute wazazi wake kwamba huyu kiumbe mliyetuletea duniani, huyu ndiye mliyepanga kumzaa. Yawezekana wazazi wanasema hapana, dunia poleni sana, tumewaletea majanga, huyu hatukupanga kwamba tutakuwa na mtoto wa namna hii. Hakuna mzazi duniani. Wazazi mko hapa, wangapi wana watoto? Hivi yuko mzazi hapa anaweza kaniambia aliwaza kwamba natamani nizae mtoto mlevi? Yuko mzazi ambaye anasema natamani nizae mtoto malaya, nizae mtoto mchawi? Yaani unashangaa hata mlevi mwenyewe anatamani kuzaa mtoto mstaarabu asiye mlevi.
Yaani hata mchawi, hata nani hawatamani kupata watoto wenye tabia kama ya kwake. Ndio maana kuna baba mmoja alipiga mtoto kidogo auwe, kisa mtoto kakuta kipisi cha sigara, baba amekiacha, akasema hii kitu mzee mbona kama vile anajisikia sana, na yeye akakichukua akakiwasha. Baba kumkuta navuta, alipigwa kofi moja la kipima joto, katoto kalienda kuanguka kule, akakageuza tena, piga, kanapigwa. Kwa nini? Kanavuta sigara anayovuta yeye. Anamwambia mtoto, nani aliyekufundisha ujinga huu? Eti ujinga anapovuta mtoto, yeye akivuta ustaarabu. Anamwambia mtoto wake, hivi hujui kwamba sisi tunavuta ni matatizo tu? Kwani unataka kuanza matatizo? Kumbe hata wavuta sigara wanajua sigara ni mateso. Kwa hiyo hata mvuta sigara anatamani mtoto wake asivute, anatamani mtoto wake asiwe mlevi, anatamani hata mzee wa michepuko anatamani watoto watulie nyumbani, wawe wapole, wasiwe malaya, wasiwe nini. Kwani ni kwa sababu mtoto anayekuwa kwenye akili zetu ni safi. Sasa niulize swali la uchokozi, wewe unayenisikiliza, iwe kwenye mitandao, iwe kwenye redio, hivi wewe ndiye wazazi waliyekutarajia? Au na wewe unasema kwa kweli mtumishi, mimi ni ajali? Kwa tabia nilizonazo sidhani kama wazazi walipanga kuwa na kiumbe kama mimi. Najua mimi ni wa ajali. Kama wazazi wangejua wananizaa mimi, yawezekana wangetumia nyota ya kijani ili kupisha mwenye mateso asizaliwe. Hebu niambie, hivi nafikiri kama watu wangejua aliyezaliwa huyu ni jambazi, mama angechinjiwa kuku, mama angechinjiwa mbuzi, watu wangepeleka zawadi, watu wangeenda pale kumuona mama na kumpa pole pole, kwa sababu umezaa kiumbe ambacho hakikutarajiwa. Nafikiri hata serikali ingeandaa mahakama nani, jela za watoto waliozaliwa majambazi, kwamba katoto kakizaliwa kakajambazi, peleka kule kakakulie huko huko, kakalindwe huko huko, kasifike uraiani, maana akafai kwa matumizi. Watu wangejua tu kabisa kanakozaliwa ni malaya, wangesema he he he, kachukue mapema, kasiharibu watoto wa watu, peleka ndani kakakulie huko huko, kakazeekee huko huko, maana katakuja kuharibu jamii. Bahati mbaya hatujui. Unazaliwa tunafikiri kamezaliwa katoto, mbuzi zinachinjwa, kuku nini, mama anapewa zawadi, umetuletea kiumbe duniani, umetuletea mtu wa kutusaidia. Wengine mpaka wanakatamkia mema, utakuwa dokta, utakuwa rais, utakuwa mbunge, utakuwa nani. Kumbe bonge la jambazi, kumbe litakuwa lichawi, kumbe litakuwa na tabia za ajabu. Lakini huyu aliyetarajiwa na wazazi katokea mwingine. Mungu na yeye wakati anapanga uumbaji, unaposoma huu mlango wa kwanza unaeleza ramani. Anasema na tuumbe mtu, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana yake Mungu kwenye picha yake ana mwanadamu mzuri ambaye hana shida. Anasema kwa mfano wetu. Anaposema kwa mfano wetu hamaanishi sura hii mwili, anamaanisha ule yuko mtu kule moyoni, yule mtu wa kiroho awe sawa na Mungu. Akasema huyu mtu tutakayemuumba awe kwa mfano wetu, kwa nini yetu, kwa sura yetu. Yaani Mungu alimuona mwanadamu aliye safi. Ndio maana ukiangalia mwishoni mwa mlango huu anasema kila alichokifanya alisema ni chema. Maana yake ramani yake ilikamilika ya wewe kuwa sawa sawa, kwa sababu ulikuwepo katika ulimwengu wa roho. Inawezekana hujanielewa vizuri. Hebu fungua Yeremia. Yeremia mlango ule wa kwanza. Ngoja nisome kwa niaba yenu, maana mtu mmoja aliwasingizia kwamba Dar es Salaam hawatembeagi na Biblia. Hebu mwangalie jirani yako, wamemsingizia au?
Na usipate shida. Nilikwambia tumeandaa kitini chenye mafundisho, mistari yote imo. Lengo la kile kitini cha mafundisho nimekuwekea vifungu mle ili unavisoma. Haleluya. Amen. Tulisema tutavigawa Ijumaa ijayo, sio kesho. Kuna watu walikuwa wananipigia simu, tunavipataje? Ni Ijumaa ijayo tunapomaliza, kwa sababu nina makundi mawili, asubuhi na jioni, tutagawa asubuhi na jioni. Kwa hiyo uwe na amani kabisa. Yeremia mlango ule wa kwanza mstari ule wa 4, uone kwamba tulikuwepo mahali. Anasema neno la Mungu lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamwambia Yeremia kabla hajawekwa kwenye tumbo la mama yake, anasema alifanyaje? Alimjua. Alimjua wapi wakati alikuwa hajazaliwa? Unaanza kunielewa sasa? Alimjua wapi? Maana yake katika ulimwengu wa roho alikuwepo. Katika ulimwengu wa roho Mungu aliandaa na wito wake. Katika ulimwengu wa roho Mungu alimwandaa na kazi atakayoifanya. Maana yake kabla hujatokea, na haya maneno sio ya Yeremia peke yake. Maana yake na sisi kabla hatujatokea katika ulimwengu huu, Mungu alitujua, Mungu alitutakasa, Mungu alitutambua. Katika ulimwengu wa roho Mungu alikujua. Maana yake Mungu alikuandaa. Maana yake Mungu aliweka na huduma utakazozifanya. Maana yake Mungu aliweka na mambo ambayo utayaweka sawa. Mungu alishakutengeneza kabla hujatokea katika ulimwengu huu, alikujua. Amen. Sasa Mungu anashangaa yule aliyemjua kabla ya kutokea kwenye tumbo la mama yake, ulipotokea umekuwa tofauti. Mungu anashangaa. Ndio maana ukisoma Yeremia hiyo hiyo mlango wa pili, Yeremia mlango wa pili, ukisoma ule mstari wa 21, Yeremia hiyo hiyo, huyo Yeremia 2 mstari ule wa 21, soma ule mstari, anasema nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Na kwenye sentensi hiyo neno linalobeba uzito ni lile la mwisho, machoni pangu. Maana machoni pa wanadamu hawakukujua ulivyotakiwa kuwa, wanafikiri ndivyo ulivyotakiwa uwe. Si unagundua kuna watu wengine wanamsingizia Mungu, wanasema Mungu ndio mpangaji wa yote, alipanga huyu atakuwa mlevi, alipanga huyu atakuwa malaya. Mungu akikupangia huwezi kubadilika, ni Mungu aliyekupangia. Nani alikwambia Mungu anapanga watu wawe walevi wawe malaya? Nani? Sasa hapa anasema umegeuka kuwa mzabibu mwitu machoni pangu. Maana kwenye macho ya wanadamu yawezekana unaonekana sawa sawa, kwenye macho ya wanadamu wanakuona kama ni mtu wa maana, lakini kumbe Mungu anavyokutazama sivyo alivyokusudia kwamba utakuwa. Amen. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuiba original yetu. Maana yake tulikuwa original kwa Mungu, maana yake tuliwekwa watu original. Shetani ameiba original yetu, ameweka mtu feki. Asubuhi tumesema kama kuna vitu vinatusumbua, kama kuna vitu vinatufilisi, ni vitu feki. Vitu feki vinatutesa mno. Unanunua simu unafikiri ya maana, kumbe ndani wameweka kipande cha sabuni, hakuna cha simu mle ndani, umeibiwa, umepigwa changamoto. Ndio maana unamkuta mtu dukani ameshika bidhaa, anaiangalia, anageukana, unajiuliza ina maana usijui simu? Anasema we baba we acha tu, sina uhakika. Maana vitu feki vinatutesa, vinatuvunja moyo.
Sasa mimi ngoja nikwambie, bora ununue simu feki kuliko kupata mume feki, kuliko kupata mke feki, kuliko kupata watoto feki, kuliko kupata kiongozi feki, kuliko kupata mchungaji feki, wazee wa kanisa feki, waimbaji feki. Hizi feki zinatisha. Bora upate simu feki kuliko watu feki. Watakuvunja moyo, watakuumiza. Wewe fikiria, umechagua chagua wewe wanaume wamekutafuta wengi, ulikuwa unawathamanisha, unasema huyu nitolee kiwingu, anakuja huyu unasema wewe ndo kabisa. Unachagua chagua, unanusa nusa kama paka. Unachotafuta mwanaume original. Unasema natafuta nipate mwanaume wa ndoto zangu. Unajua kwa nini unasema wa ndoto zangu? Maana kwenye kichwa chako una mume safi, mume ambaye hakugusi na ngumi wala makofi, mume ambaye mnatoka out mpaka Mlimani City mpaka beach, mume ambaye anakupiga pamba mpaka unafika mahali unasema zinatosha. Una mwanaume ambaye yani anakujali kweli kweli. Una mwanaume ambaye yani kichwani yuko vizuri. Ndio maana wakati mwingine ukiwa peke yako unasema nikiolewa mimi, nikiolewa. Maana mume aliye ndani ya kichwa chako yuko vizuri. Ndio maana kila anayekuja kwako unasema unamfananisha na aliye kwenye kichwa chako. Mwisho unakuja kubebwa na libaba hilo. Halielewi kuna kutunza mke, halielewi kuna kujali, linakugeuza target la mazoezi. Unakuwa kigunia cha mazoezi. Ukikosea kidogo ngumi na mateke, ukikosea kidogo mitusi mikubwa mikubwa. Mwisho watu wanasema mwenzetu hongera umeolewa, anasema muungejua naishi na Boko Haramu, nimeolewa na Al-Shabaab. Na wachungaji bahati mbaya waliweka msumari wa nchi sita. Walisema alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Kumbe wananiunganisha na Al-Shabaab, wananiunganisha na Boko Haramu, wananiunganisha na jitu katili linanipiga kila kunapokucha. Hata nikikosea tu kidogo ngumi na mateke, hata nikikosea kidogo matusi kweli kweli. Kwa nini kinachokutesa unamfananisha huyo bondia na mume aliyekuwa kichwani kwako? Vitu viwili tofauti. Ndio maana nilisema wale ambao walisikiliza ile klipu ya Lika kwamba watu wa kuanzia miaka 45 mpaka 60 wanaishi kwenye kipindi cha majuto, kutoka 45 mpaka 59 hapo wanaishi kipindi cha majuto kwamba ningejua, mfano saizi niwe sijaoa, ningetulia kutafuta mume, ningetulia kutafuta mke, yani ningekuwa kama sasa hivi ni kijana, yani ningetumia nafasi yangu Mungu wangu, lakini bahati mbaya nimebebwa na Boko Haramu huyu, sina namna. Unaomba tu Mungu mumalize mwendo salama. Hali imekuwa ngumu. Amen. Wamama mlioolewa, punga mikono. Umempata mume wa ndoto zako, usitikise kichwa kama yuko hapa. Tikisa kichwa moyoni. Na nyie mnaonisikiliza huko kwenye redio, huyo mume unayeishi naye ndiye wa ndoto zako, ndiye aliyekuwepo kwenye vichwa vyako, au unasema mchungaji, najuta. Wababa tuliooa, punga mikono. Mke wako ndio yule aliyekuwa kwenye mindset yako. Na wewe usitikise kichwa kama yuko hapa. Hatutaki kuleta majanga kwenye familia za watu. Sema tu moyoni. Yawezekana moyoni nasema mchungaji, nimekosea. Nilioa kavuvuzela sirali. Nilifikiri smartphone, kumbe kuna kipande cha sabuni. Povu nalolipata mchungaji ni siri yangu mwenyewe. Ndio maana siku moja niliuliza swali la uchokozi, nikauliza hivi, wachungaji wanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe msumari ngo. Hivi angekuja Mungu mwenyewe Aseme mimi nilisema msitenganishe, natenganisha mimi. Natenganisha sasa ndoa zote mmetengana, ila mna uhuru wa kurudiana au kila mmoja akajaribu kwingine. Unafikiri asilimia ngapi watarudiana? To be honest, uwe mwaminifu wa dhamiri yako. Sema tu kutoka moyoni, usiseme kwenye kinywa chako wala kichwa chako kisitikisike. Sema tu kutoka moyoni, huyo mume wako ungerudiana naye au ungeomba na sala kwamba Yesu, nakushukuru kwa kunitoa kwenye gereza. Nilikuwa babusea kwenye gereza la ndoa hii, sasa niko huru, niko huru. Yawezekana ungemwambia mke wangu, na wewe katafute wengine kwa amani. Yawezekana ungemwambia mume wangu, tafuta wengine kwa amani, nimekaa hapa kwa mateso. Unajua kwa nini naongea sana mambo ya ndoa? Kama kuna eneo ambalo shetani amelichezea sana ni kwenye ndoa. Unajua kwa nini? Ndoa ndio center ya maisha. Ukifeli kuwa na amani kwenye ndoa, hutapata amani sehemu nyingine yoyote. Kwa sababu kazini kwako unakaa kwa masaa, kwenye sherehe unakaa kwa masaa, kwenye vikao unakaa kwa masaa, lakini mahali unapoishi muda wako wote ni kwenye ndoa. Unaishi na mtu ambaye mnapishana kila wakati, humo mko hapo, huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia, huyu anaenda nini, humo humo ndani. Hasa amani ikikosekana utajuta. Moja ya vitu ambavyo vinasumbua watu ni ndoa. Na unajua kwa nini zinasumbua? Na unajua kwa nini nachanganya hapa semina hii na mafundisho yanayohusu ndoa? Kwa sababu tukiandaa semina za ndoa watu hamuji. Na kwa kuwa hamuji, leo nimewabananisha. Na kwa kuwa nimewabananisha, geukia ukuta niweke dozi yangu sindano upate dozi yako, kwa sababu tukiandaa semina za ndoa hamufiki, wababa wengine hawaji. Leo nimekupata kwa njia ya radio, leo nimekupata kwa njia ya YouTube, leo nimekupata, lazima nikuangushie dozi yote. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie uko tayari kupokea dozi? Mwambie hii sio lazima uwe tayari, hata usipokuwa tayari. Kuna vitu vingine havihitaji utayari wako. Wangapi mmewahi kupanda mwendo kasi? Hivi dereva huwa anaulizaga, nifunge mlango nisifunge? Amen. Upende usipende, muda ukifika anafanyaje? Ukisikia tu te te te, kama ulikuwa bado subiri. Kama ulikuwa umekaa vibaya jisogeze, maana mlango hauangalii aliyezidi ni bosi au ni nani, utakutaiti tu. Kwa hiyo injili umesikia tete, jiandae. Haleluya. Sasa kwa nini tunafundisha haya? Ni kwa sababu shetani amelichezea mno hili eneo. Moja ya vitu ambavyo vinawakondesha watu, wengine wamekuwa vichaa barabarani, wanatembea peke yao, wanaongea vidole namna hii. Unamuuliza, mbona unashituka? Kumbe alikuwa anahesabu. Juzi alinipiga nani alinipiga, alafu alichukua na hela zangu zile za mtaji, hajui kama nilikopa. Vidole vinaendelea, amekuwa kichaa. Sasa unafikiri kwa nini hili eneo limesumbua sana? Adui anachokifanya akiondoa original, ukabaki mtu feki. Ndio maana ndoa zinasumbua, kwa sababu umekuwa feki. Una upendo feki. Kwa nini mwenzako asiteseke na wewe? Na bahati mbaya wengine mnaoana bila kusoma mazingira ya mwenzako aliyokulia. Na huyu mnakutana tu kwenye basi, mnakutana tu kwa hoteli, hi hi. Unaitwa nani? Sabina. Na mwenzangu Jena Dende.
Oh, una jina zuri sana. Una jina zuri sana. Mnaanza hapo hapo kutoa na kupeana ofa. Chakula umelipia? Hapana, ndio naanza kula. Oh, hiyo acha, hiyo ofa, hiyo ofa leo unakula. Nalipa mimi. Unajiuliza ukarimu huu umetoka wapi? Kumbe na agenda. Anaanza kukuingia kiaina. Wanaume wanaswaga. Anaanza kuuliza unatokea wapi? Bunju. Bunju. Nasikia huko kuna viwanja, kuna viwanja huko. Mara chache vinapatikana lakini sio sana. Unipe namba yako, nitakuwa naulizia viwanja. Wewe sema ukweli. Viwanja vya wapi? Sema ukweli. Amekwambia huyo ni dalali wa viwanja huyo. Kumbe na ajenda yako. Mwisho mnaanza mnaongea, mnapeana ofa ya misosi nini? Mnaanza kukubaliana tuoane, ndio. Mnakuja kwa mchungaji. Hujamsoma mwenzako kwamba amekulia mazingira gani. Nimewaambia asubuhi na juzi, mazingira ya watu tunaokulia yako tofauti. Kuna wengine wanakulia kwenye familia za kijeshi jeshi. Yaani sio kwamba walienda jeshini, lakini maisha wanavyoishi ni kama JKT. Yaani mle ndani ni kijeshi kijeshi. Yaani mama kumwambia mtoto kachukue chumvi sio maneno tu, na kofi juu. Pa, kalete chumvi, unaniangalia nini? Yaani vitoto kikisahau sahani, mama anasema nani alikuwa anakula hapa? Ni mimi. Cho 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 cho. Umeweka sahani hapa, kamefinywa masikio. Hapa ndio sehemu ya kuweka vyombo. Kitoto kinaokota sahani, hapana, kinaenda. Yaani mle ndani wanaishi kijeshi jeshi. Vitoto vinamkwepa baba bila kosa. Yaani baba kizunguka upande wa sofa hii na kenyewe kanazunguka upande huu. Maana kanajua kanaweza kula kofi ambalo halina utaratibu. Yaani mle ndani ni maisha ya kijeshi. Kijeshi. Kitoto akipelekwa shule kinajiamsha chenyewe, kinaenda bafuni chenyewe, kinavaa nguo chenyewe. Wazazi wanaamuka kuhakiki kama alienda au hakwenda. Wanagonga hodi hapa, kimya, wanafungwa, kilishaondoka tayari. Yaani kimejipeleka shule chenyewe, kinajirudisha chenyewe. Yaani kiko ngangari. Kinajifulia nguo, kiko darasa la kwanza. Kinafua nguo, wakati mwingine hazitakati, kimetupia kwenye kamba. Mama yake anakishika masikio, wewe rudisha nguo, haijatakata hii. Anakasaidia kidogo, lakini kimeanza kujitegemea. Kimekuwa kitoto cha bata ambacho hakihitaji msaada. Amen. Ni aina ya malezi JKT. Lakini yako malezi yale niliyosema jana, yale ya nyanya nyanya. Yaani kitoto kinabembelezwa hata kuamsha kwenda shule, ana amka, nasikia usingizi, oh mwanangu amka. Yaani litoto linabembelezwa, linanyenyuliwa mkono, linasindikizwa bafuni. Yaani anamwambia mwanangu, kioga nimekupakia mkate na chai, nikupakie jamu au peanut? Nataka kalanga peanut. Ndio analipakia hapo, linatoka kule. Ameliandalia kila kitu. Yaani linaenda mpaka walisindikize na begi, walibebeshe mgongoni, waliambie bye, see you then. Okay mami. Likirudi kutoka shule linaanza kuita kutoka mbali, mama ndo narudi. Yaani mnatoka wote ndani, baba na mama kwenda kulipokea, mwenye kubeba begi, mwenye kulipokea lenyewe, linaingia ndani kama lifarume fulani hivi. Yaani utafikiri limewaajiri. Litoto linalelewa mazingira ya nyanya nyanya. Mmekaa sebuleni, linakuja linalala kwenye sofa. Baba kaa vizuri, nataka nilale hapa. Linaenda linalala kwenye miguu ya baba, analibembeleza mpaka linalala. Wakati wa kwenda kulala analibeba. Liko form 2, anabeba, utafikiri ni mgonjwa yule anapelekwa ICU. Kumbe limelala, analipeleka kwenda kulilaza, akalishushie neti. Toto la nyanya nyanya. Alafu sasa ndo wanakuwa, anamaliza shule, huko kwa shuleni anakutana na wa JKT, wanapangana, wanaamua kuoana, wanyanya nyanya na wa JKT. Hebu jisikilizie muziki wake hapo.
Niambie hiyo ndoa inakaaje? Ndio maana naishukuru serikali yangu imesema hapana, watu wakitoka form 6 waende JKT wakatoe hii minyanyanyanya, angalau waishikisha adabu ikae ki JKT JKT, ili mambo yasikae vibaya. Sasa usiombe. Dada alikulia JKT, baba nyanya nyanya, ndio moto unawaka hapo. Wametoka kuoana, wameenda nyumbani honeymoon, wamerudi, wanaenda sasa kujitegemea. Anaamka asubuhi wa JKT, dada anaamka we, anamwamsha mwenzake, tuombe. Anasema tuombe, omba kwa niaba, linaomba Baba katika jina la Yesu umetulinda, hai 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 hai, amen. Anamuuliza umeamkaje? Salama. Okay, mimi ndo naenda hivi. Linaamka we, linaenda kupiga deki, kufanya hiki, kufanya hiki. We unaamka na mswaki wako, unaweza kunipelekea maji bafuni? Anakuuliza pardon, unasema unaweza kunipelekea maji bafuni? Sasa kwani si nataka kuoga. Unasemaje? Nataka kuoga. We nimekuuliza wakati tumeamka, umeamkaje? Umesema salama. Sasa mtu mzima naanzaje kupelekea maji bafuni wewe? Naanzaje? Kwa mfano ndoo ile pale, bomba lile, kinga maji kaoge. Kama hutaki kuoga kaa na majasho yako. Mimi kuna shughuli naendelea hapa. Unasema mke wangu ana kiburi, mke wangu kwa kweli haniheshimu. Hapana, ulioa mwanajeshi, nenda na gwaride lake. Ulibeba afande, kanyageni gwaride mpaka mwisho wa safari. Unasema na kiburi. Kiburi kiko wapi? Amesema ndoo ile, maji yale, teka. Maana mazingira aliyokulia hakuna mtu aliyekuwa anapelekwa maji bafuni. Hakuna mtu ambaye alikuwa na, kila mmoja ni mgonjwa tu ndiye aliyepelekewa maji, alifuliwa nguo. Mzima yeyote ni kila mmoja na kandoo kake, wamepanga foleni bafuni. Baba na kandoo kake anamgongea mama, oya, haraka umo. Malezi. Kwa hiyo mke wako unamchukia bure, hana kiburi. Mume wako usifikirie ni katili, hapana. Uliolewa na afande. Umeoa afande. Nenda na gwaride lenu la hey, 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 mpaka mtakapofika mwisho wa safari. Hakuna aliyekutafutia afande. Ulitafuta mwenyewe, mwenyewe ukasema hai hai. Nauliza tena, wangapi wameoa? Punga mikono juu. Na waliolewa? Unaishi na nani? Afande au wanyanyanyanya? Kwa sababu kama ni wanyanyanyanya, ni wa kwako, ni mzigo wako, nenda nao. Beba, tafuta, kata, jitwishe, peleka mwisho wa safari. Maana huwezi kurudisha, ni mzigo wako. Mke wangu ni mzito, mzito. Yaani hata nikisema songa ugali, sufuria lenyewe tu linasafishwa mwezi. Yuko tu kwe, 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 kwe. We mama fulani njaa, ndo nimekazana. Ujua huyo ni wanyanyanyanya, mbebe. Chukua sufuria lisugue wewe. Kwani ukisugua wewe ugali hautakwenda sawa? Kwani ukisonga wewe ugali hauwezi kuiva? Mambo ambayo unajua mwenzangu hawezi, mimi ndio nilibeba nyanya nyanya. Beba mzigo huo. Amen. Haleluya. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu? Nafungua kichwa chako. Ugomvi mwingine mnaogombana kwenye ndoa yenu, shetani hayupo, ni mazingira aliyokulia kila mmoja yako tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo shetani amechezea ni hapo kwenye ndoa. Mwenzako alifikiri amepata smartphone, amepata Tecno, Kumbe kaolewa na kipande cha sabuni. Kumbe kaoa kipande cha mbao. Kumbe cover limeandikwa original, lakini original yenyewe ndani haipo. Unavyojiona wewe, mwenzako amepata original au kipande cha sabuni kinamtakia ufuaji mwema. Ndio maana tunafundisha haya masomo. Tunatamani kurudisha utu wako, tunatamani kurudisha original yako, tunatamani Mungu akukarabati upya uwe yule aliyekusudiwa, maana yuko aliyekuwa amekusudiwa. Wewe tunayekuona yawezekana sio original. Ndio maana mapovu kwa kwenda mbele. Ndio maana hata ukikosea kutubu ni ngumu, maana ni kibao. Ndio maana tukikosea huwezi kuomba msamaha. Ndio maana tukikosea huwezi kumwomba msamaha mwenzako. Kila wakati unajiona wewe ndio uko perfect, mwenzako ndio mkosaji. Yaani kama vile wewe ndio malaika hukosei. Lakini sio tu kwamba malaika, kwa sababu hata malaika walikosea. Asiyekosea ni mmoja tu, Jehova Mungu wetu aishie milele. Huyo ndiye ambaye hakosei. Amen. Eti Mungu anakosea? Mungu hata kikuzaba kibao unatakiwa kusema amina. Mungu chochote anachokifanya yeye ni kwa utukufu, hakosei. Unajua kwa nini Mungu hakosei? Hana wa kumkosea, yeye ndio top. Ni kama wababa wanavyojinasibu kwamba wao kwenye familia huwa hawakoseaki. Uliwahi kumuona mwanaume amechelewa kurudi nyumbani, anaomba msamaha akiwa mlangoni kwamba jamani, samahani nimechelewa, hodi, naomba mnifungulie mlango, samahani nimechelewa. Akifika pale ni kokoko. Nani? Hata ajibu kokoko. Tunauliza nani? Fungua. Kuna katoto katasubutu kusema baba, saa 6 hii umetoka wapi? Kama akajana kofi la kipima joto. Kwa sababu anaamini yeye huwa hakosei. Hata kiangusha chupa ya chai, be. Watoto, hey baba, nini? Okota. Halafu anasema vichupa vya Kichina hivi vibovu vibovu nitachukua. Dondosha mtoto sasa useme baba kichupa cha Kichina Kichina. Yaani yeye anakosea kwa bahati mbaya. Wewe ni makusudi. Kwa nini? Anajiona yeye ndiye top wa familia. Amen. Ndio maana hata wamama hata kumuuliza kwamba umechelewa wapi, anauliza sio direct, indirect. Anauliza kwa swali la upole lililotoka kwenye moyo ulioharibika. Baba fulani, siku hizi mnachelewa kazini. Kwa kweli huyu bosi na yeye awe awage na hekima. Yaani hawezi hata kusema umeniumiza. So, yani anauliza sio direct, indirect. Kama vile hajaumia sana. Utakuja kumuona tu kwenye maombi kwamba kumbe aliumia. Anapofanya maombi mnaenda kulala, baba, yako mambo mengi yaliyotukwaza, yameumiza mioyo. Sisi ni binadamu, utusamehe Bwana, maana namuombea na mume wangu ili aendelee kuwahi, maana haya nayo yanaumiza moyo. Ndio unajua haya. Amen. Kama unaelewa piga makofi mengi na vigeregere. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuiba original yako. Mungu wakati anakuumba alikuwepo, ulikuwepo mahali fulani, ulikuwa mtakatifu kwenye ramani ya Mungu. Yawezekana hukuwa hivyo ulivyo, kwa sababu nimesema Mungu hakupanga kuumba walevi, hakupanga kuumba malaya, hakupanga kuumba wachawi, hakupanga kuumba hivyo. Ndio maana Mungu anashangaa, niliumba watu watembee kwa miguu, anakutana na watu wanapaa wako angani, anasema huyu naye niliumba saa ngapi huyu anapaa sio mwewe?
Unasema mchungaji, teknolojia. Sasa kama teknolojia, siku zote huwa naulizaga wachawi, kama mwenzetu mmebuni teknolojia mpya, si muilete itumike? Kwa sababu haiwezekani usiku mpae peke yenu, mnaenda Bukoba, Kilimanjaro, Mbeya kwa sekunde, alafu mchana tunagombea wote mabasi. Sasa hiyo teknolojia ikoje hiyo? Ilete, tutawatafutia viwanja na wapiga debe kwamba ungo huu Mbeya dakika 3, Mbeya kwenda Kilimanjaro dakika 5. Si mmegundua teknolojia? Sasa teknolojia gani unaitumia usiku alafu peke yako, alafu unajificha? Maana yake mnajua hiyo teknolojia sio ya kimungu, ndio maana mnaificha. Kama iko wazi si muilete. Amen. Mchana tunabanana mwendo kasi, usiku uko peke yako naenda kwa dakika. Maana yake kazi yako ni mbovu. Mungu hakuumba watu wa namna hiyo. Mungu aliumba wanadamu ili wale wanyama, sio binadamu ale binadamu wenzake. Yaani unatisha, unajua unatisha. Unakulaje binadamu wenzako kama una uchu wa nyama? Mbona zinabaki kwenye bucha? Kama una uchu wa nyama, mbona iko mikenge? Iko huko mikenge, sijui minyani, minani. Nenda huko porini kajiokoteri moja. Unakula binadamu mwenzako, na bahati mbaya wengine anakula mpaka watoto wake mwenyewe. Tukisema wachawi hamna akili, mnasema tunatukana. Lakini maisha mnayoishi yanatisha. Wenzio wanafuga kuku wa mayai wauze wapate fedha. Wewe unafuga majini. Hivi kuna wakati unayachemsha supu? Mungu alikuumba kiumbe safi, kiumbe kitakatifu, kiumbe ambacho kina sifa zote, kiumbe ambacho yani ungekuwa vile Mungu alivyokuumba tungekufaidi kweli. Lakini leo umetokea kiumbe cha ajabu, kisirani kiko nje nje. Mke wako tu akichelewesha chakula umezira, unaenda kulala. Mimi namkomoa, amechelewesha chakula namkomoa. Hivi anayekomolewa hapo ni nani? Wenzio wamekula mpaka wamechukua na vijiti wanatoa nyama, wewe unahesabu makenchi huko unapiga miayo, na wakomoa. Mwanaume mzima kabisa unamzilia chakula mkeo, huoni hata aibu? Oh, chakula kimechelewa. Siku moja niliuliza, hivi jiko liko wapi? Liko Msumbiji? Jiko liko Kagera? Wakati jiko unalo hapo hapo ndani ya nyumba, ukizunguka tu umefika jikoni. Kama kimechelewa unashindwaje kwenda jikoni? Sweet honey, mama nani vipi? Wenzio ubao hapa mnaendeleaje? Ndio nakatakata nyanya. Ah, we mimi nakata vitunguu sasa, tumalize haraka. Ndio ndoa zenyewe. Amen. Ndoa haijengwi na userious. Ndoa inajengwa na utani. Unapokwenda jikoni umeweka mkono kwenye bega lake, sasa pole, vinanukia, na wewe. Yaani anajisikia raha. Huko anasema toa li mkono lako, moyo na anasema liache hapo hapo. Anafurahi. Ndio maana ukichelewa kazini simu inapigwa, maana jiko kule limemnunia. Hana mtu wa kutaniana naye, hana mtu wa kucheza naye. Anasema mko wapi? Tuko foreign. Oh, muwai. Anakusikia raha. Lakini wewe ukiwahi nyumbani mama anashituka. Anasema leo mmewahi kuna nini? Sasa najiuliza, ukutaka mume wako awahi? Maana kiwahi ni majanga. Tusimame. Amen. Tusimame. Mnafikiri naendelea? Ndio nimemaliza. Hebu inamisha kichwa chako. Leo nimezungumza sana mambo ya nyumbani. Na nimesema na watu walioko nyumbani pia. Tumesema na watu walio kwenye magari wanarudi nyumbani.
Nimesema mambo ya nyumbani sana. Kila mmoja ninaamini umejikagua. Kila mmoja umeamua kujiona, je, mimi ni yule aliyekusudiwa? Mimi ni yule ambaye wazazi walimkusudia? Mimi ni yule ambaye mke wangu alikusudia? Mimi ni yule ambaye mume wangu alikusudia? Au mimi ni mwingine? Hebu fika mahali mwambie Mungu, nibadilishe, niwe yule aliyekusudiwa. Shetani ameiba original yangu, ameinyang'anya. Ninaishi maisha ambayo sio yaliyokusudiwa, yanawatesa wenzangu. Na Mungu yuko tayari kukubadilisha. Mungu yuko tayari kukufanya mtu mpya. Kama unatamani niombe kwa ajili yako, inua mkono wako juu namna hii. Nifuatishe maneno haya kwa sauti kubwa. Hata ulioko nyumbani fuatisha maneno haya. Hata ulio kwenye gari fuatisha maneno haya. Hata unayenisikiliza YouTube fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, uliyesema nami kwa maisha yangu, umeshaniambia ya kwamba nilikuwepo katika ulimwengu wa roho, ulinijua ukanitakasa. Asante Yesu kwa kuniumba vizuri, lakini shetani ameharibu uumbaji wako kwenye maisha yangu. Naomba unibadilishe, unifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo niwe kiumbe kipya. Nibadilishe Bwana, rudisha utu wangu, rudisha maisha yangu uliyoyapanga tangu kuumbwa kwa dunia, niwe yule uliyemkusudia. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunitakasa, kwa kunifanya kiumbe kipya. Kuanzia leo, ponya familia yangu, ponya familia yangu, ikawe mpya kupitia mafundisho haya, ikawe mpya, ikabadilishwe, tukaishi maisha uliyoyakusudia. Asante Yesu kwamba umenisamehe, umenitakasa, utaenda kuponya familia yangu kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako hawa waliosikia ujumbe wa neno lako, waliosikia mafundisho haya unayotuambia Bwana. Ulituumba tangu mwanzo tukiwa watakatifu, ulituweka katika ulimwengu wa roho tukiwa watakatifu, lakini adui mharibifu, shetani mharibifu ameharibu original yetu, ameiba original yetu. Tumekuwa na maisha ya ajabu, tunaishi kwa ajabu, tumekuwa watu wa kushangaza. Vitu tunavyovifanya, tunafanya mambo ya kutisha. Yesu, tunalia kwako sasa. Badilisha maisha yetu, rejesha utu wetu wa kale, rejesha utu wetu wa mwanzo ambao Baba tulikuwepo katika ulimwengu wa kale. Asante Jehova. Baba, rudisha utu wetu ambao unasema kabla hujatuumba Baba ulitujua, kabla hatujatokea Baba ulitujua, tulikuwepo kwenye ulimwengu wa kiroho. Turudishe Bwana, turudishe Mungu, tuwe wale uliowakusudia. Asante Jehova, maana umeenda kusikia maombi yetu. Tunaomba tukiamini ya kwamba Mungu umesikia. Wana wa Mungu tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Piga makofi mengi kwa mabadiliko ambayo Mungu anaenda kuyafanya kwenye maisha yako, anaenda kuyafanya kwenye familia yako, anaenda kuyafanya kwenye ndoa yako. Umeteseka muda mrefu, Mungu anaenda kukubadilisha sasa, anakufanya mtu wa tofauti. Haya mafundisho yamekusudiwa kuponya familia yako, ndio maana Mungu ameyaleta kwako kama yalivyo, na mimi nayaleta kwa uaminifu. Hebu kila mmoja sasa achukue sadaka yake. Chukua sadaka yako ambayo ulikuwa umepanga kumtolea Mungu, na Mungu yuko tayari kukuibariki sadaka yako. Chukua sadaka yako sasa, tufanye maombi haya kwa nguvu ya jina la Yesu. Mungu wetu anaenda kubariki sadaka zetu. Baba Mungu wetu ishie milele, watoto wako Bwana tumeleta sadaka hizi kwenye madhabahu yako. Umesema nasi kwa neno hili, nasi tunalisindikiza kwa sadaka ili likafanye kazi kwenye familia zetu, likatubadilisha e Bwana. Maana kwa sadaka unaongea na watu, kwa sadaka unawabariki, kwa sadaka unatenda mabadiliko kwenye maisha yao. Ulibadilisha wengi e Bwana. Kina Kornelio walikuona kwa sadaka, kina Ibrahim walikuona kwa sadaka, akina Abeli walikuona kwa sadaka. Nasi Bwana kwa sadaka hii Mungu fanya mambo kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu unaenda kutubariki. Tunazipokea hizo baraka kwa imani katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu, uje utoe baraka za Bwana. Usisahau kuchukua DVD, ziko pale, zitakusaidia.
Bwana asifiwe. Masomo haya ambayo tunajifunza ni muhimu sana kwetu kuyashikia, kuyashikilia sana na kuyachambua vizuri, kwa sababu baadhi ya ndoa ziko ICU, ziko ICU, baadhi ya ndoa ziko ICU. Kwa hiyo masomo haya tunayofundishwa tuyashike na tuyatendee kazi. Na hivi sasa mpokee baraka kutoka kwa Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi mengi kwa Yesu kwa ajili ya semina, kwa ajili ya mwalimu wetu. Na sasa praise team, karibuni ili msifu Mungu na wakati huo tukitoa sadaka zetu.
Kuna watu wamekuwa wakitafuta namba zangu, kesho watawawekea kwenye mtandao. Amen. Kwa uwe na amani.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, ngurumo na vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako